Lako ambao muhimu kubwa sana uweze kutuambia waandishi wa habari, na sisi tumeweza kusubiri hapa kwa tunasubiria ni jambo gani hasa.
Hii ni kuna ile issue ya homecoming ya ambayo tuli postpone ile siku ya tarehe 31 ambayo tunakwenda kufanya Kigoma.
Okay.
Sasa hivi tutaifanya tarehe 14 ambapo nitakwenda Kigoma. So watu na maneno nilikuwa nasikia kwamba basi haitokuwepo si vitu gani na nini, iko vile vile. Iko vile vile. Kwa hivyo wakati wajiandae, tarehe 14 tutakuwa ndani ya Kigoma na show itakuwa kubwa tu.
Okay.
Aje. Yeah.
Okay, labda na show ya Mtwara kwa sababu tunaona Kigoma, Mtwara. Ipi ambayo inaweza ikawa umeipa nguvu sana katika show hii?
Show zote zina nguvu. Show zote zina nguvu, lakini unapokuona watu wanalalamika wanasema bwana wewe ulikuwa unatakiwa kuja siku fulani, lakini wakaa wakijua kwamba tulifiwa wa Tanzania, msiba ulikuwa ni wa kitaifa, kwa tukuweza kufanya chochote, na sisi pia sisi ndio wanataifa wenyewe. Umeelewa? Kwa hivyo lazima tu participate, tuhudhurie katika misiba, na tutafurahi kwa pamoja na tutahuzunika kwa pamoja. Ilikuwa jambo la msingi sana. Mtwara nimealikwa na mkuu wa mkoa, namshukuru sana. Na nakwenda Mtwara kesho kutwa, wataniona Mtwara na show moja hatari sana pale Nangwanda. Yani natamani yani hata sasa hivi ingekuwa ndio inafanyika show au leo usiku. Namzuka sana yani, nimewamisi. Kwa hicho ni kitu ambacho ningependa watu waelewe kwamba niko najiandaa na hizi events zimekuwa zimesogeleana sana, lakini sometimes kama kuna uwezekano wa kufanya zote kwa wakati inawezekana unafanyika. Ndio hicho tunachokifanya, lakini wasijali, kila kitu kitakwenda kwa wakati, on time. Yeah.
Ni Alikiba ambaye wa back to back. Alitoa Dodo, akaja akatoa So Hot. Kuna kingine ambacho kinakuja?
Kiba mpya.
Naam?
Alright, usi kiba mpya.
Ah, okay, Alikiba mpya eh.
Alright, sawa. Yeah, of course, ni nyimbo ziko tayari na vile vile wasanii pia wako tayari, wamejiandaa. Kwa hivyo chochote kinafuata sasa hivi. Chochote kile unakisikia kutoka kwa Kings, kutoka kwa Alikiba, anytime soon inapatikana ngoma.
Okay. Alikiba yuko ndani ya Kings Music.
Mimi niko hivi, yani niko kwa juu kidogo na waangalia Kings. Yeah. Mimi ndo I'm the CEO, owner and founder. So siwezi kuwa ndani. Kwa nje kidogo nawaangalia.
Msanii gani yoyote ambaye tutarajia ambaye hivi karibuni anaweza kuja kutambulishwa? Kwa sababu tumeona wametoka wawili, hakuna igizo jipya lolote.
Kwa hiyo lazima kuwa na igizo jipya.
Watu wanatarajia inawezekana labda King Music ni lebo kubwa. Kwa hiyo inawezekana akatoka mtu akaingia mtu mwingine, moto ukaingia moto.
Kungekuwa na pengo of course tungekuwa tunatafuta replacement na nini, lakini kwa sababu tuko sawa tutakuwa vile vile na watu wasanii wako safi, kila mtu atafanya ngoma zake bado kuzitoa tu. Na mimi mwenyewe pia tayari nimeshajiandaa, ni bado kutoa ngoma tu.
Swali la mwisho kwa upande wangu mimi. Naam?
Ni kweli?
Ah, kwako wewe. Kwako yeye.
Kwa kwangu mimi, kwa upande wangu mimi.
Mbona nyewe muulizi bwana?
Ah, okay, fine, tuendelee. Fine.
Kwa upande wangu, ulizeni basi.
Okay, fine. Kigoma ni nyumbani, tunafahamu ni nyumbani na ni muda mrefu pia hujafanya show. Nataka tufahamu utofauti ambao utaenda kufanya Kigoma. Ushafanya nje sana, ushafanya hapa Tanzania sana, lakini kitu gani cha tofauti ambacho unataka kuwafanyia wana Kigoma?
Unajuaje labda hawapendi utofauti? Okay. Nitakachokifanya ni show nzuri tu, na enjoy. Na mimi kama unajua unapokuwa unarudi nyumbani, unarudi na furaha, na furaha zote na zawadi na nini. So na lazima nitakuwa nimeenda kufanya kitu tofauti automatically tu. Umeelewa eh?
Yeah.
Labda pengine mtu akwambia kitu gani cha tofauti utatufanyia? Labda pengine hawataki utofauti.
Wanataka wanakuona kwenye TV tu kaka.
Kwa nitawapa vitu ambavyo utawafanya wa enjoy na waendelee kunitaja na kunipenda siku zote.
Nafikiri list ya wasanii pia huwa inavutia watu wengi sana, wasanii ambao wataperform na wewe kwenye stage, na wengi wana shauku sana kuperform kwenye stage.
Yes. Yes.
Tunafahamu mara nyingi pia unaweza ukaalikwa baadhi ya stage usimame, pia unakuwa umebanwa na sababu zako nyingine nyingine. Fine.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho pia utakiandaa wasanii ambao hujawahi perform nao kabisa, una plan ya kuperform nao kwenye hizi stage sasa hivi kuitofautisha na ambazo zifanya, let's say ile ya Iringa na nini?
Siwezi kuambia kitu gani nitafanya exactly, lakini wasanii wamenipigia simu kuonyesha kwamba tuko pamoja na wana share furaha ya mimi kwenda Kigoma.
Nimefurahishwa sana kwa sababu unapozungumzia ukarimu, ukarimu Kigoma upo. Ukarimu Kigoma upo, vipaji vipo Kigoma. Kwa hivyo tunapendeka tu automatically. Umeelewa? Kwanza kutakuwa na behewa la ukarimu. Nakumbuka uliniuliza swala la utofauti.
Yeah, of course. Wa kwanza ah,
So mimi napeleka behewa la ukarimu. Kwa yeyote ambaye mwenye chake, hiyo hata nyinyi Global, muwe wapi, Tobiko, whatever, wote mnahitaji kusaidia watu ambao mnahisi kama wanahitaji misaada, basi katika behewa la ukarimu napokea msaada wako wote ule ambao utakaotoa, iwe shati, jiko, kofia, kiatu, pesa, chochote unaohisi kabisa nikimpa mtu kitamsaidia, baiskeli, gari, chochote, behewa la ukarimu itapeleka mpaka Kigoma.
tuwe bingo. Yeah. Okay.
Ali, kwa nini imekuwa treni na sio usafiri mwingine wowote?
Lakini
We proud, we proud, we proud na treni yetu. Tunashukuru, tunafurahia na tunajiproud tena Tanzania. Leo imerudi tena na nafanya kazi vile vile. Kigoma, naweza kusema Kigoma, ukitaka kuenjoy raha ya Kigoma, tumia train. Yeah. Raha yake ni Kigoma, uonekane umefika Kigoma, ushukie pale Lewe ya Kigoma lakini. Kwa hivyo naona kama ni kitu kizuri. Vile vile mimi I'm proud. I'm proud kwa kazi anayofanya Mheshimiwa Magufuli. Amerudisha vitu vingi sana, kila kitu kinakwenda kama tunavyotaka. Yes.
nafahamu kwa Tanzania nzima la mwisho la no, sasa ya
Bana, ngoja. Bana, anauliza mmoja tu, wengine hamna.
Wengine msije mkaniambia nyinyi mna maswali jamani.
muhimu okay, ya mwisho. Okay, fine. Nafikiri okay, fine. Nafikiri ukiangalia Tanzania nzima mkoa ambao una mastaa wengi sana, Kigoma pia ina list ya mastaa wengi ambao wanafanya vizuri sana. Tulipiga story pia na Baba Levo pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani, ni mwana Kigoma. Kuna kitu ambacho umejaribu kukifanya kwa wana Kigoma, at least kuna line up fulani hivi ya wana Kigoma ambao ni wasanii ambao wanafanya vizuri pia?
Mbona swali lako linafanana na uliouliza mwanzo au tofauti?
Okay, by the way, King Music ni moja ya lebo kubwa sana hapa Tanzania. Ukizungumzia lebo kubwa basi King Music lazima iwepo. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza utofauti wa kupush wasanii ambao wapo ndani ya lebo ya King Music kulinganisha na lebo nyingine kama Konde Gang labda WCB. Kwa nini kwenye kupush wasanii wenu mnaonekana uko nyuma sana tofauti na lebo nyingine?
Si ndio lazima tutofautiane?
Okay.
Ni lazima tutofautiane, lakini pia hata ufanyaji wa kazi pia uko tofauti. Ndio utofauti wetu uliokuwepo. Japokuwa kwamba kupush ni lazima tutapush na wewe tunapush, lakini sivyo kama unavyotaka sisi tupush. Umeelewa? Lakini watu tunawapush na vile vile kazi zinaenda kama zinavyotakiwa ziende. Yes, huo ndio tofauti uliokuwepo.
Jamani, swali jingine ulizeni.
Bana, jamani, maswali mawili ya mwisho baba. Tunataka mazoezi kidogo hapa.
Mwenye swali?
Tuna mazoezi.
Yep.
Hamna. Swali
Wewe mbona uulize maswali? Alafu umekaa mbele yangu.
Wasanii gani ambao watahudhuria katika kutoka nje ya King Music?
Nice one. Asante sana. Swali lako zuri. Nakushukuru sana ndugu
mwandishi.
mwandishi. Swali lako zuri sana. Atakuwepo Billnass, atakuwepo Mario, atakuwepo AB Skills, atakuwepo watakuwepo wasanii wengi tu. Wasanii wengi watakuwepo, lakini kuna yule wa The Mafik pia watakuwepo.
Okay.
Ukiangalia katika social media, mtandao wangu wa social media ya Instagram, nimeposti pale wale watu. Ndio na mambo mengi, lakini kiukweli nawashukuru uwepo wao na najua kwamba wananisupport kwa mapenzi kabisa ya kwamba mimi nafurahi sana kwenda Kigoma. Tarehe 14 nitakuwa ndani ya Kigoma, basi na share na wao kwenda kuenjoy na watu wa Kigoma, na vile vile Kings pia watakuwepo. Kuna Kayumba pia. Wasanii ambao wanahisi kabisa bwana kaka yetu anaenda Kigoma ana furaha sana. Basi wote wanaongozana na mimi.
Je, kuna wasanii ambao watatoka nje ya nchi ambao wanatarajiwa kufika Kigoma?
Hapana, hakuna hata mmoja.
Hakuna eh? Okay, swali langu kwa upande mwingine kokote nje ya
Burundi au
Hilo la
nchi.
Mi naomba
tatu hilo.
La mwisho wewe.
kuulizia hapo hapo, naomba kuuliza hapo hapo,
Huku nyuma.
mwisho, wacha ulize huyu.
kwa nini labda, kwa nini hawapo wa nje, labda sababu ambayo ingefanya wasiwepo wasanii wanaotoka nje ya nchi ukawachukua hapa hapa Tanzania, kwa nini?
Kwa sababu sisi tunaenda kwetu.
King,
King, kuna issue ambao mashabiki wanauliza. Kuna issue ambao mashabiki wanauliza. Tatizo la bewa, lile bewa la sijui inaitwaje.
Subiri kwanza, mnajua kama nilikuwepo hapa lakini sasa nimekuja mpaka huku, msije mkanikaba nazo hizi.
Lile bewa. King, kuna watu wanahitaji waambatane na wewe kwenye lile bewa ili kuelekea Kigoma, mashabiki zako. Lakini wanashindwa kupata connection nzuri ya kwamba unatakiwa upitie wapi na wapi, kwa sababu watu wamepewa namba.
Yeah.
Kuna watu wamepewa namba kwamba za mshikaji anaitwa sijui Shishi, kuna wengine wanaambiwa waende Clouds.
Mimi nawakaribisha wote. Treni yetu inakwenda mpaka Kigoma na ni usafiri ambao ni usalama kabisa. Fresh, amani. Unafika, utakapofika ni Kigoma.
Mwisho.
Hauwezi kufika sehemu nyingine. Ukifika pale Kigoma inageuza marudi Dar, ile ni sehemu nyingine. Kwa hiyo huwezi kupotea. Nawakaribisha waandishi wote, nakaribisha mafans, nakaribisha watu wote ambao wanahitaji kwenda kuangalia show ya Alikiba. Kwanza unajua muda mwingine watu wanachukua vacation ya kazi kwenda kuenjoy. Twendeni tukatalii Kigoma. Au mnaonaje?
Bana.
Na King, ule mchakato wa kusaidia wakimbizi waliopo kule Kigoma, kuna kambi nyingi, kuna ya Nduta, kuna ya Mtendeli, kuna ya Nyarugusu.
Mnakaribishwa. Ndio.
Sasa watu wana ile hamu ya kuhitaji kujua King ataingia kwenye kambi gani pale Kigoma.
Nyarugusu.
Asante sana.
Nyarugusu ndio kambi ina watu zaidi ya 150,000.
Asante sana.
Kwa hivyo tutakwenda kuwasaidia hapa. Ndio maana hatuwezi kwenda tu kwenda hivi hivi Nyarugusu. Lazima tuende na michango kutoka kwenu. Yoyote mwenye mchango wake.
Yep.
Unajua kutoa ni moyo, sio utajiri. Chochote ulichokuwa nacho unatoa. Si unaenda kwetu.
Ndugu waandishi. Tuisheni hapa jamani.
Bwana, asanteni sana jamani kwa ushirikiano wenu.
Tunajiandaa na mazoezi.
Niulize kuhusu
Mkataba ulikuwa wa mwaka mmoja. Sasa hivi ni mwaka 2020. Ile ilikuwa mwaka 2018. Kwa hivyo mwaka mmoja ulishaisha bosi wangu.
Ya tunategemea nini kwamba ndo Samatta amekushikashika mkono, labda una matumaini ya kwenda kucheza nje au bado utang'ang'ana na timu zetu hapo za Kenya?
Swali la mwisho.
Mimi profession yangu ni mwanamuziki. Sawa, mimi sio mchezaji mpira. Though nimecheza mpira, kila kitu kwangu mimi unachokiona kimeingia kutokana na muziki. Though nilianza kucheza mpira. Umeelewa? Lakini na passion ya mpira hiyo na itakuwepo siku zote. Nimeshacheza ligi kuu, katika bio yangu inaonyesha hiyo kwamba nimeshacheza ligi kuu ya Tanzania. Lakini vile vile, yes, usikubali ukatae, lakini nimecheza. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kwamba ile hali ya kuweza kuinfluence sisi ni influencer, tunatakiwa kuencourage watu kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye kwa jamii yetu. Ndio hichi tunachokifanya cha Nifuate. Umeelewa?
Yeah.
Nafanya Nifuate, nafanya huduma tofauti tofauti, zingine tunakwenda hatutangazi na nini. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye sisi kama public figure. Kwa sababu tu encourage na watu wengine waweze kupata msaada.
Ali, swali la mwisho.
Inatosha.
Hatujajua
Inatosha.
Sasa hivi una maswali mengi.
kwamba swali la mwisho hili. Timu usajili unaendelea, lakini hatujajua kama kuna timu yote isha.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.